Sahau.
Sasa hizo habari watakwenda habari za mkulima kwenda shamba akasahau jembe.
Yaani hapa nafikia tena nitoke hapa mpaka kule, yani ndo nimechoka, nimekaa chini kabisa.
Mambo yanasema. Naona umeadimika sasa hivi uonekane.
Wewe ndo umeadimika mwenzangu, hutaki hata kuja.
Ila dadangu ashakumsi matusi. Unajua sasa hivi mtaani kuna maneno mengi ambayo nasikia.
Kuhusu
Utajua tu. Unajua mimi si nianzie wapi?
anza mwanzo sasa uniambie.
Nasikia sasa hivi unatoka nje ya ndoa yako na hayo maneno yametapakaa kila mtaa.
Wewe nani kakwambia?
Aniambia na kila mtu anajua huko mtaani, mimi napenda kila mtu, yani hamna mtu yote asiyojua hayo mambo.
Hivi unajua mimi dada ndugu yangu sikia, unatakiwa uwe na heshima na adabu na maneno unayoniambia.
Hata nikuone.
Hivi kwa unatokea kabisa uje uniambie maneno kama haya eti mtaani wananiongelea mimi natoka nje ya ndoa yangu. Wao walikuwepo? Walikuwepo? Wewe tokea unakuwa kuanzia mpaka sasa hivi, ina maana hujawahi kuongelewa vibaya wewe watu wa mtaani? Unaongelewa wote umeyafanya?
Lakini dada, naomba nikwambie kitu.
Wewe kuwa na heshima.
Nakuheshimu dadangu, lakini ujue kwamba mimi yananiuma.
Ndugu wangu, siishi kwa kusikiza maneno ya watu, hutafanikiwa katika maisha yako. Mbona ona mimi kwamba dada yako natoka nje ya ndoa.
Lakini naomba nikwambie kitu dadangu. Mimi vitu ambavyo unavyofanya kama ni kweli, mimi jua vinaniuma na vinaniumiza kabisa. Na mimi siwezi nikakaa nikalifumbia macho swala kama hili. Mimi lazima nikwambie ukweli.
Bwana wewe, maneno wameumbiwa binadamu. Wewe hata usipate shida wala nini ya kufikiria.
Yaani nilikuwa na mpango wa kuja kukaa kwako. Lakini tangu nasikia maneno mimi hata hamu mwenyewe sina, nguvu zote zimeniisha.
Bwana wewe. Sasa kuja kukaa kwangu na maneno mtaani yanahusiana nini? Wewe kama unakuja kwa dada yako njoo, maneno kaumbiwa binadamu. Sasa wote akawaseme nani? Maneno wanaongea kila siku mdogo wangu. Kwa wao wanaongelewa wote huko mitaani hawaendi kwa ndugu zao, au sio? Wewe kama unataka kuja mdogo wangu wewe njoo, mimi hata sijakukaribisha. Hayo maneno mtaani wanaongea tu binadamu wameumbiwa maneno. Kama unakuja kwangu njoo. Mimi nakukaribisha kwa moyo wako wote, au binadamu wanaongea hata usiwasikilize. Kama unataka kuja kukaa kwangu njoo, mimi sijakukataza, wewe ni mdogo wangu, lakini haya masuala ya mtaani usiendelea kuyasikiliza mdogo wangu. Hata wewe kijana utakuja kuoa baadaye, alafu utakapokuwa wanakuongelea ndio utajua ukweli na ubaya. Niache. Nina mawazo yangu na kuja kuniambia mambo ajabu ajabu.
Basi sawa, mimi narudi. Ila dadangu, kama ni kweli mambo hayo unayofanya ni ya kweli, mimi nakuomba tu badilike. Mjistiri kwanza. Naepushe na aibu, sio mimi peke yangu.
Mimi mtu mzima ninajua ninachokifanya na ninajitambua. Siwezi kufanya upuuzi kama huo mtaani bwana. Ah, maneno watu wanachuki binafsi, wananichukia. Na unaamini vipi mdogo wangu, mbona unakuwa huna akili, una akili za kitoto, ushakuwa kinga una akili za kitoto. Ah, hebu nitolee na maneno yako.
Basi sawa, baadaye mimi nitakuja tu kuangalia.
Wewe kama unakuja nyumbani njoo.
Basi sawa, kwa hiyo funguo nakuchukua. Haya, mimi ngoja nifike basi hapo. Kama leo kama weekend fanya weekend basi.
Ongea, mimi nataka kuondoka.
Mimi na vitu vingi sana vya kuongea na wewe baby. Si ukae kwani na wewe.
Siwezi kukaa na haraka.
Tangu lini?
Kuna sehemu ya muhimu sana natakiwa niende kwa siku ya leo.
Muhimu? Hiyo sehemu muhimu Shamira kuliko mimi. Hapo ndo ninaposhindwa kukuelewa. Baby, kuliko mimi.
Hiyo sehemu ni muhimu sana kuliko wewe.
Unaweza ukaniambia ni sehemu gani?
Si lazima nikwambie, haina umuhimu hata kukwambia wewe.
Mimi nimeacha mambo yangu nikae na wewe Shamira. Au unafanya makosa mimi kukupenda sana wewe?
Mimi naona unanichelewesha kwa.
Wewe?
Nini bwana? Niachie huko.
Wewe Shamira una matatizo gani? Wewe umechanganyikiwa?
Ah.
Nini?
Niambie. Unanitisha nini? Nini? Kaka kafanya nini?
Amefariki.
Mungu wangu, basi. Pole mami, pole mipango ya Mungu. Pole mwanangu, pole sana. Basi. Basi na pole mami, pole.
Wewe vipi? Nini tatizo? Eh? Nini? Kuna nini? Amefanyaje?
Amefariki basi. Msiba mume wangu. Pole mwanangu, nyamaza mami.
Imekuweje? Hebu niambie imekuweje kwanza? Eh?
Nyamaza, msiba sana. Basi mpango wa Mungu mami.
Mwanangu, hebu njoo mara moja. Njoo hapa, nataka tuchonge ishu moja hivi kimtindo.
Ishu gani unataka kuniambia? Sababu usije ukakuta ni yale yale ambayo tena unitoe mwenye mudi yangu saa hizi unajua.
Yep. Sikiza mshikaji wangu, usiwe kama mtoto wa kike, alafu mimi ninavyokuambia kuna ishu nataka tuongee na ni ishu ya maana, yani sio kwamba mambo fulani hivi. Sawa.
Hapo unanitukana, nisiwe kama mtoto wa kike. Yaani hapo ni matusi tena unaanza mwanangu.
Njoo basi tuchonge, achana na hiyo mambo, njoo tulie hapa.
Niambie sasa.
Yeah. Oh, unajua nini mwanangu? Nimekaa hapa nimefikiria ishu moja. Unajua nini? Nimekaa nimefikiria sana, nikaona bila kukaa kwa kushirikiana hatutuweza kusonga mbele. Umeona? Sasa mimi nimeona kwamba ishu iliyotokea pale ilikuwa ishu, yani nimekaa nifikiria kwa upeo wangu wa akili, nikaona kwamba ni ishu ambayo tunaweza tukaimaliza, alafu sisi kama vijana hatutakiwi kuwa na bifu zisizokuwa na maana, kwa sababu mwisho wa siku mimi na wewe tutashindwa kusaidiana. Sawa? Sasa cha msingi ni kwamba mimi naona zile mishe tuzimalize.
Unajua kwamba yani mimi nilitegemea kwanza hapa labda ulichoniitia kingekuwa ni kitu kizuri, labda kama umeamua yawe hivyo, kwa nini usinge kuwa hapo ukaniita hivi ukaanza kuniomba mimi msamaha bana, mimi naomba unisamehe sijui na nini, kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Eti iwezekani kwamba mimi ambao sina kosa nikaja nikakuomba wewe ambao umenikosea mimi eti nikakuomba msamaha. Hivi kweli inakuja hata mahakamani unavoenda eti unamwambia eti bwana hakimu, huyu hapa ana makosa, huyu ambao ana makosa ndio muombe mwenye makosa msamaha kweli?
Sikiliza mshikaji wangu nikwambie.
Acha mambo hayo bana, wewe ndio utakuwa uniombe mimi msamaha.
Nisikilize.
Kama unataka yaishe, niombe mimi msamaha.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuita hapa, mimi nataka tujenge. Mimi sina nia ya kubomoa. Sasa wewe kama una nia ya kubomoa, fanya hivyo unavyotaka. Mimi sija hapa kuomba na msamaha, wala sijakuita hapa kwa masawa kuomba na msamaha.
Basi kama huna mama masuala kwamba msamaha na maisha bado unataka mambo yaendelee.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Yaani hapa tunachotakiwa tumalize kiume. Sawa? Wewe ukaosha, mambo yaendelee fresh, tuelewane hapa. Au kama utaendelea kuweka bifu itakuwa sio. Kwa sababu wewe ndo una makosa. Yaani wewe ndo umetembea na demu wangu mimi, alafu tena mimi nije kukuomba msamaha. Cha msingi ni kwamba si tumalize kiume, mambo yasonge. Sasa wewe unapotaka mimi nikuombe msamaha inakujaje?
Unajua mwanangu kweli, yani hata mimi mwenyewe mimi nimekuelewa mwanangu, umeona? Na kwa hayo masuala yote uliyofanya, basi kama umeamua tuyakaushie na tuyafute tuanze mengine fresh mwanangu, kwa sababu kweli sisi ni vijana, afu ukiangalia life ya mtaa hivi nini, inabidi kwamba mambo mengi tuwe tunashirikiana, tunasaidiana, umeona, ili kuisongesha hii life mwanangu. Lakini vijana tukiwa tuna nanili kwamba tuna ugomvi, tuna mabifu nini, hatutofika.
Ndio hivyo mwanangu, tusamehe sana.
Wewe mwanangu, wewe mshikaji kishenzi mwanangu, mimi nimekuelewa mwanangu, amini.
Fresh mwanangu, yaani issue nzima ndio hivyo.
Wewe mwanangu una moyo peke yako chali yangu kishenzi mwanangu.
Au sio?
Ah, mwanangu, ah, sijui hata nikwambie nini mwanangu. Nimekukubali mwanangu.
Haina noma mshikaji wangu, karibu sana, afu issue tu ndo kama hivyo yani, au sio?
Fresh. Da.
Wapi sasa hivi?
Mimi mwanangu ngoja niingie hapo kati kwa mshikaji hapo kuna madude nenda kufuata hapo. Kwani mwanangu mimi nitakupitia mwanangu. Da, mwanangu nimefurahi kishenzi mwanangu.
Haina noma. Sema nini bana, mkate umeuelewa, ngai ngai.
Eh. Ah. Ah, mwanangu ambiwa mimi ndo zangu afu nao mengi kishenzi mwanangu kama vipi nini?
Au sio?
Utatimba hata nikugaie mawili hapo.
Kwa haina noma, ila pigo la juu nimelielewa.
Ah, yako mengi, njoo chukue yako mengi sana, si unajua?
Nakumbuka.
Poa mwanangu. Fresh mwanangu, nini fresh?
Haina noma.
Poa mwanangu.
Mimi kuna issue nataka nikupe. Sawa.
Bonge la ishu na mimi nakuaminia wewe lazima unaweza.
Naiba au?
Hamna, sio mchongo wa kuiba, kuiba nini babu?
Mimi bana, mimi siwezi kuiba si.
Kuna demu mmoja mimi anizingua kinoma, sawa.
Ah.
Kashakula hela yangu sana, umeona? Mara kwanza kanifuata, oh, sijui na shida na shilingi 50,000, unaona, mimi nikamkatia. Sasa mara pili sijui kiatu changu kimekatika nini, nikaona ah baridi. Nikamkatia. Lakini sasa mimi nikimwambia masala ya show ananizingua. Mimi nataka tumfanyie uhuni mmoja, sijui unaonaje?
Ngoja nikwambie. Kwa hiyo tunapiga leo, tunaipiga leo.
Mtungo yani.
Ah, sasa sikiliza. Mimi kuna hayo mambo mimi ndo nyoko.
Unaelewa? Au sio? Mimi nakuaminia.
Sikiliza nikwambie sasa. Sikiliza nikwambie. Sasa kuna mawili. Nimpakie vumbi au nimchukulie ile da ya Kikongo ile.
Au sio?
Kama siliwaya.
Noma, mimi nakuaminia, mimi nakuaminia. Ukipiga yoyote tu hapo magoli.
Kwa hiyo inakuwa ni saa ngapi niambie?
Sasa sikia, yani leo jioni hapa mimi ndo kuchonga naye, mtoto kashakaa kilo.
Sasa sikia nikupe mchongo mmoja au madili sisi tumefanya sana. Umeshaona?
Au sio?
Wakati unaingia, mimi unanisikilizishia pale mlangoni hata sauti naona nazisikia.
Ah, wewe tulia, tulia.
Umeshaona? Ngoja nikishazisikia zile sauti, wewe ukifungua mlango hivi, umeshaona? Ukifungua mlango, mimi nakuwa kwa hapa pembeni. Nikishakuwa hapa pembeni, unaniboost tu mwanangu tayari.
Wewe usikonde.
Ngoja.
Mimi si mchongo nimekupa mimi. Kwa mimi na uhakika lazima nikamilishe. Sawa. Wewe tulia, mimi ngoja nikacheki michongo fulani hivi.
Mwanangu na siku nyingi.
Mimi nakuaminia. Au sio?
Kuna raia mwanangu ananisikilizishia hapa, ananisubirishia hapa, simuelewi kishenzi yani.
Fanya faster basi, ngoja mimi nikaeke nanili mipango fulani.
Fanya hivyo babu, yaani leo leo hali mpya nguvu mpya.
Au sio? Poa.
Leo namlia sijui nimlie nini kulala, lakini sasa
Usiwashe taa. Usiwashe taa.
Giza niko fresh. Hamna. Sasa usiwashe.
Mimi ndo nimefanya nini? Nimefanya nini? Angalia ulichofanya, boya nini? Nimefanya nini? Mwanangu, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Sitaki kesi na mtu. Sitaki kesi na mtu. Sepa. Toka geto kwangu sepa.
Lama lakini umefanyaje lama?
Sitaki maelezo yoyote na wewe. Toka. Ona naona mimi fala. Uni mwangu mimi nakuangalia tu.
Lama si dada yangu lakini lama.
Dadako. Toka nikwambie toka. Mchukue na ndugu yako, ondoka naye.
Lama lakini kwa umekuwa hivi lama kwa nini unafanya dada yangu kwa
Sikiliza, unatoka utoki? Nakuuliza unatoka utoki? Mimi nakuuliza unatoka utoki?
mimi nitatoka kwa sababu lakini waridi fresh mwanangu umefanya mwanangu mambo hayo mwanangu dada yangu kabisa rafiki yangu.
Oya. Oya, fanya hivi, fanya uondoke. Nimesema oya, fanya uondoke, fanya uondoke. Fanya uondoke. Mimi sina undugu na nyie hata siku moja. Ni gani? Toka bana. Nikija kukubeba hapo mimi nakutoa hivi hivi. Chini nakwambia. Jifunike, ondoka. Oya, toka. Oni juu wewe. Game langu limeshakamilika. Toka nisije nikakuaibisha bure. Toka. Nakwambia.
Kitu chochote kuhusiana na wewe. Sitaki kabisa, sitaki kusikia chochote kuhusiana na wewe. Wewe sio kaka yangu. Mimi sio mdogo wako. Sitaki hata kukuona. Wewe tu utoke kwenye maisha yangu.
Mimi kaka yako kweli?
Wewe sio kaka yangu mimi. Mimi sio dada yako.
Basi najua unaumia sana. Hata mimi pia naumia kwa sababu kitendo hicho sijakidhamiria na mimi siwezi kufanya kwa ndugu yangu kama wewe.
Sikutaki kabisa. Kaka, mimi nishakwambia na sikupendi kwenye maisha yangu.
Basi mimi kaka yako.
Mimi sio mdogo wako.
Mshikaji mwanangu. Dada yako hicho kitu nini kweli mwanangu? Da mwanangu, sio poa rafiki yangu, mshikaji unajua utakokoana kabisa. Anatembea dada yake. Ah, hicho kitu kama hicho sio. Yaani hamna kabisa kitu kama hicho mwanangu. Mshikaji.
Nini mnasoma soma nini jamani mnasoma?
Ah, mwanangu wewe unatembea dada yako nini rafiki yangu?
Nendeni huko nyewe na wafunia.
Eh? Da mwanangu unatembea dada yako rafiki yangu, sio issue hizo.
Kausha hivi mnafuatizia fatizia mambo ya watu nyinyi, mnafuatizia fatizia mambo ya watu.
Poa poa mwanangu, fresh mwanangu.
Fateni ya kwenu.
Poa poa mwanangu.
Mnasoma soma tu vitu haviwahusu.
Poa poa mwanangu.
Hai Mashi. Hai Mashi. Utanisamehe sana mdogo wangu. Sikupenda mimi kufanya vile. Najua unanichukia sana. Lakini unanichukia kwa sababu haujajua kilichonitokea mimi mwenzio. Mimi ni kaka yako. Najuta kuwajua watu wale. Na wao ndio chanzo mpaka mimi nikafanya hivi. Naumia ndani ya moyo wangu. Mdogo wangu, naomba unisamehe. Naumia sana kuambia hivi. Haikuwa dhamira yangu mimi. Najua unanichukia sana. Unanichukia kwa yale yaliyotokea. Na mimi ni kaka yako bado. Sina thamani tena mbele ya macho yako. Sijui utaniangalia vipi mimi kaka. Usipende Ramso. Hivi mwanangu, ni maswala gani ulienda kunifanyia mimi? Hivi ni mambo gani kabisa mwanangu unanifanyia? Hivi unategemea mimi sasa hivi sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Ramso, wewe wakunifanyia mchongo mpaka mimi nikatembea na dada yangu. Toka nitoke dada yangu, damu kabisa, damu yangu mimi rafiki yangu. Ukaenda kunifanyia maswala kama yale, na kati mimi maswala yote tulishamaliza hapa na tukasema mimi na wewe sasa hivi ni marafiki. Kwa nini lakini Ramso umekuwa na roho ya kinyama hivi? Kwa nini lakini hapo mwana?
Pole sana. Sio. Unajua nini? Nakusikitikia. Yaani nakusikitikia sio kitoto. Mimi sikupatana na wewe kwa nia nzuri, eti kwamba eti labda nahitaji urafiki na wewe au vipi. Wewe unajua ni kiasi gani mimi nimeathirika katika mapenzi sasa hivi. Wewe umetembea na demu wangu, unajua ni kiasi gani mimi niliumia? Unajua nime lose kiasi gani katika mapenzi? Leo hii unakuja hapa eti unaniambia mimi nimekutendea ubaya. Wewe ukumbuke ubaya uliokuwa unatenda? Au? Sikia, ushenzi sitaki, nimeshamaliza vitu vyangu, kitu ambacho nilikuwa nahitaji nimekipata, so sitaki mazoea hapa, usikanyage, fuata life yako.
Lakini nikuulize kitu, yule ni demu wako na yule ni dadangu mimi.
Pumbavu.
Ramso, bora ungenifanyia kwa demu wangu, lakini usingenifanyia kwa dadangu.
Cha msingi kwamba usinizoee, sitaki mazoea, fuata life yako.
Mwanangu.
Na ondoka.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Kwambie kitu. Hivi mwanangu kweli ulizamiria kabisa kunifanyia mimi hivyo, si ndio?
Sikia nikwambie, nimeshamaliza, usinizoee.
Oya mwanangu, sikia mwanangu, sikia kitu.
Oya.
Unajua mwenyewe. Oya mwanangu, sikia nikwambie kitu mwanangu.
Oya, sikia nikwambie, kitaiti hapo usikanyage tena. Kiufupi hapa yani mazoea na wewe sitaki na usinijue.
Oh, ndo maswala unanifanyia umemind, si ndio umependa eh? Jamaa mama kunifanyia. Mungu atakulipa tu.
Kaka, punguza mawazo maana yatakuletea matatizo.
Unapunguzaje mawazo ikiwa kama dunia nzima umebebeshwa mgongoni? Eh? Imekuelemea. Utaacha kuwa na mawazo kweli?
Kaka, mimi najua una mawazo kulingana na matatizo yaliyokupata. Mimi nimeshakusamehe kakaangu. Naomba upunguze mawazo.
Ni kweli umenisamehe mdogo wangu.
Ndio kaka, nimekusamehe kwa sababu naona toka umepata hayo matatizo hata kazini hutaki kwenda. Na hali yako inazidi kuwa mbaya kwa sababu una mawazo.
Nashukuru mdogo wangu kunisamehe. Nitakuwa kama unavyotaka. Nitafanya yale yote ambayo yatakupendeza.
Mimi naomba sasa hivi uanze kwenda kazini.
Nitabadilika kabisa. Usijali mdogo wangu. Nitaanza kwenda.
Sawa kaka.
Nashukuru mdogo wangu. Mashi. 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 Kazi yako ushamaliza?
Ndio.
Kitu nataka nikwambie. Hiyo utanichukulia vocha pale dukani alafu shika. Alafu ukaenda pale ndani kwangu, kabati langu pale kwenye dola kwanza ya pili kuna 600,000. Sawa. Naomba unihifadhie zile hela, kesho kutwa nataka nisafiri.
Hasa kaka, kama wewe unasafiri, si bora hizo 600,000 ujihifadhie mwenyewe kakaangu.
Nimekupa wewe kwa sababu mdogo wangu najua wewe unajua kutunza hela. Yaani unajua kutunza hela kwa sababu mimi kila nikirudi nikiingia hapo, nikiziangalia nataka tu nizitumie, nikiingia tu nataka nizitumie. Na ndio maana nimekupa wewe kwa sababu najua wewe ni mtunzaji vizuri wa hela. Na kuamini mdogo wangu.
Haya sawa kaka.
Ah, nenda basi mara moja. Ah, hiyo niachie bado nakunywa mdogo wangu. Ah, una kiu? Haya.
Haya sawa.
Haya.
Basi inuka, inuka. Twende ndani kwanza. Mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue twende ndani. Ah, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka basi, basi, nyanyuka.
Basi.
Nyanyuka. Ah, twende.
Iva mtoto basi mami, pole. Pole, pole. Pole sana mami.
Oya. Yaani leo ndo nimegundua kama mablazameni, ublazameni wenu bure, hamna hela. Wewe huna hela wewe.
Mimi sina hela man.
Nimekufuatilia nyuma nyuma toka Mwananyamala.
Oh.
Nikajua baba utapanda hata daladala. Tumepita Magomeni mzima mzima. Eh? Pale Mkwajuni juu kabla Magomeni wima wima. Mikumi wima. Njia panda Kigogo wima mpaka Buguruni baba.
Oh my God, hizo ni swaga man. Unajua ni swaga man.
Yaani kutembea kwa mguu swaga.
Yeah man.
No. Una swaga gani baba, una hela?
Nafanya mazoezi, natumia dozi man. You know what I'm saying?
Ah, unatumia dozi.
Yeah man.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kukufuata hapa ni kutaka kujua mdogo wangu Lamso yuko wapi.
Mimi simjui man.
Umjui Lamso?
Yeah man.
Mambo yako, mambo yake, mambo yake, mambo yako wewe.
Blow me long number man.
Ah, ujifahamu mjanja. Na kuuliza tena. Yuko wapi mdogo wangu Lama? Where is he? Wewe si rafiki yake lakini?
Me?
Ndio.
Oh my God, blow me long number man. Hela mtu hawezi kuwa na rafiki kama mimi man. Shabib, Muza Sula, Paka Poda, Kalaiti.
Sikia wewe. Siletee blazameni ujue.
Yo, kwanza. Me?
Kumbe kutembea tembea kwako kwa mguu ndio maana nywele zinakuwa laini, jua hizo. Jua hilo.
Okay, karibu pia.
Na nikija kugundua kama Lama unajua alipo.
Oh my God, bro unanichosha man. Karibu peas man.
Ah, sina haja ya peasi.
Basi nanasi man.
Toa hilo nanasi, toa nanasi. When I am sick, I can get the matunda. Nishakwambia. Wewe toa nanasi. Nikija kugundua kwamba unajua Lamso alipo, kitu ambacho nitachokufanya hutosahau maishani mwako.
Unanibaka man.
Kukubaka, kukukaba yote najua mimi. Ndio utajua kama mimi hapa Al-Qaeda au sio Al-Qaeda. I am FBI. I find you wherever you go. Pumbavu.
Una jipya man. Yeah.
Unajua kwa sababu gani niko hapa? Haujui? Unajua wewe ndo mrembo wangu wa
Wewe ndo babu wangu wa kushoto. Unaona? Yaani wewe ndo kila kitu yani. Najua ile kwamba katika maisha yani najisikia kama vile mimi ndio donyo wa hii dunia, yani kama mimi ndo nimetengeneza. Au unasemaje?
Nikwambie kitu. Hata mimi pia nakupenda.
Kweli? I love you nyanga nyanga. Au sio?
Unakunywa tu man. Umenihangaisha man.
Mshikaji wangu unazingua.
Mimi nazingua man.
Unazingua, tunaharibiana mingo mshikaji wangu. Hii mingo yangu vipi? Usharoa.
Unajua nimefuata nini man?
Sikia. Sema.
Oh my God, Jesus Christ, Jesus Christ. Listen to me. Unajua kilichotokea man? Mpaka mimi nakutafuta man, nazurula man, Tandale, Manzese, Kinondoni, Ubungo, Magomeni mpaka nakukuta hapa Buguruni man, kwa Mnyamani man.
Unazingua mshikaji wangu bana.
Mimi nasepa lakini jamaa midedi man.
Jamaa amededi. Eti mpenzi wangu. Ushawahi kusikia mtu anaitwa eti jamaa kadedi? Ulishawahi kusikia? Unazingua.
Mwanangu, Stone amekufa man. He's dead, you know what I'm saying?
You know.
Stone is dead.
Unazingua Sharo.
He? Stone amekufa man. Amededi. Na inaonekana wewe ndio tatizo man. Wewe ndio umeua man.
Stone amekufa.
Stone amededi man.
Hebu sikiza nikwambie. Huyu Stone ndo nani?
Mpenzi wangu, huyu mshikaji wangu unajua ana masiara, apenda kunijoke sana, yani kunitania, yani maisha yake ndio hivyo, so usijali, huyu anazingua.
Sikiza nikwambie Ramso. Huyu unajua sio chizi eh?
Yeah man, mimi sio chizi man.
Atoke tu huko aseme eti Stone kafa na wewe ndio chanzo. Ina maana wewe ni muuaji, si ndio?
Yeah man.
Mpenzi wangu, mimi siwezi nikawa muuaji, mimi mtu safi bana. Mimi siwezi, sijawahi kufanya uchafu wote kwenye hii dunia. Yaani mbingu na ardhi zote zinanitambua kwamba mimi ni mtu safi, sawa? Kwa hiyo siwezi nikafanya upumbavu wakati kuwa mimi nataka nikutengenezee maisha.
Listen.
Sasa ukiniambia tena
Sikiza nikwambie. Mimi siwezi kuendelea kutoka na muuaji.
No baby, nisikilize mimi. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho bana.
Malizana kwa tatizo lako afu ndo nitafute.
No baby.
Hey.
Baby. Baby. Hey. Acha masiara. Acha masiara mwanangu, hii mishe sio ndogo unajua. Una uhakika na hiki kitu unachosema?
Hey, na uhakika man, ndio chanzo kutafuta. Mbona oh my God, unanichosha, unaniboa man. Na msai, nimepoteza muda wangu man. Nimepoteza kazi zangu man. Unanika.
Kwa hiyo Stone amekufa. Sharo, ngoja kwanza, sikia. Sikia, tuondoke. Tuondoke, acha hapo. Acha.
Oh my God, hey.
Acha.
Umelipia man.
Nimejaribu kuzungumza na watu wa kijijini katika kujadili, sababu na majukumu ya huku ni mengi pia. Nimeona kwamba Thomas atamsindikiza Mashi kuelekea kijijini. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Kwa sababu hili swala limetukuta na ni jambo ambalo hamna mtu ambaye atalitegemea kwamba linaweza likatokea. Kwa sababu limeshatokea, basi nimemteua Thomas atamsindikiza Mashi, wataelekea kwenye msiba. Na kama kuna tatizo lolote basi Tom atatujulisha.
Lakini shemeji, mimi nilikuwa na shauri kwamba unajua hii maisha sasa hivi ni kipindi cha mpito tu hiki.
Ndio.
Ila naomba angepunguza hata stress, manake safari ni safari na akiwa mnyonge sana si vizuri.
Ya, hilo linafahamika na ndio maana nikakukabidhi wewe majukumu ya kumsindikiza kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo endapo litatokea swala lolote basi wewe utatujulisha sisi na tutajua nini cha kufanya.
Sawa sawa. Sawa.
Sawa, tumeelewana?
Sawa.
Kwa hiyo mke wangu, naomba kama kuna uwezekano kuna vitu vya kumwandalia muandae ili aweze kuanza safari.
Sawa mume wangu. Haina mama.
Kwa hiyo inabidi, sababu imeshakuwa hivi, haina jinsi. Inabidi tusonge, tuangalie mambo mengine.
Hapo. Peda kama vile Dase swezu bawe gusa unase sina pupa kama baki denese ndo mwana shalo acha mimi watese sina akili za kushikiwa aga soko bila kukimbiwa chapa mimi napenda napopenda nafanya nachopenda nakuna napokwenda natenda napotenda man. Oh my God, say peda kama vile pedase swezu bawe gusa unase sina pupa kama baki denese ndo mwana shalo acha mimi watese sina akili za kushikiwa soko bila kukimbiwa mimi napenda napopenda nafanya nachopenda nakuna napokwenda natenda napotenda man. Oh my God, say peda. Oh my God. Hey, kichwa changu kina nini man? Peda kama vile peda swezu bawe gusa. Okay. Stand by. Okay. Sina akili za kushikiwa. Aga, soko bila kukimbiwa. Mimi napenda nachopenda napenda napokwenda natenda napotenda man. Oh mama.
Sharo.
Come on, wake up man.
Sharo.
Hey, look man. Look message. Unazidi kulala man, ni boa man. You know what I'm saying?
Unazingua mshikaji wangu.
Soma message man. Bonge la msala man. Oh my God, ni bonge la msala man. Babu ni msala man.
Oya, Sharo eh. Wewe si mwanamke.
Yeah man, huu ni mzoga man.
Issue imekuwa serious kiasi hicho.
Oh my God. Hey, hiyo ni kesi ya jinai man. You know what I'm saying? Unatafutwa man.
Lakini mimi sijamuua.
Oh shit. Wewe ndio chanzo man. You know what I'm saying? Amejiua man. Umesababisha ni wewe man. Wewe ndio goalkeeper man. Bonge la mzoga man, you know what I'm saying? So
Sasa sikia. Mimi najikataa, sawa? Wewe nenda pale ghetto, funga mlango na kufuli, chukua mazaga yote yale yaliyopo vizuri vizuri, chukua, sawa? Alafu funga ghetto na mlango. Usije ukamwambia mtu yote nilipo.
okay, so wewe unakwenda wapi man?
Sawa? Mimi sijui, nitajua mbele kwa mbele ndugu yangu, fanya hivyo.
Au unaenda kwa Madiba man?
Achana na hizo mambo, fanya kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Haina shida man.
Nimekwambia toka.
Mama, maneno ya kweli jamani.
Toka. Naomba utoke.
Utaniua.
Toka. Yaani
Hebu ni mume wangu nisamehe, mimi sio kweli.
unatambua kabisa kwamba mimi nimeshachunguza vya uhakika. Wewe huwezi kunibadilisha kile ambacho ninachoamini. Sio wewe wa kunifanyia hivi. Tambua kwamba mimi ni mumeo. Hivi
Mume wangu nisikii, sio kweli. Haya maneno tu anataka kutugombanisha mume wangu. Niamini.
wewe wa kujihusisha mahusiano na ndugu yangu, unatembea na Stone?
Watu wanataka kutugombanisha tu. Kweli mume wangu ni
Nyamaza! Ninapoongea sitaki wewe uzungumze. Sijui umenielewa? Tena naomba uondoke.
hapana, mume wangu nakuomba unisamehe.
Nimesema naomba uondoke.
Nisamehe baba, please naomba nisamehe mume wangu. Haya maneno sio ya kweli.
Sitaki kutoa msamaha. Nyanyuka, ondoka, nimekwambia. Nimesha.
Unajua Blaza K, kwa sababu wewe ni K. Ehe. Kama unavyojua wewe ni mkubwa. Kwa hiyo kuna usemi ambao Waswahili siku zote wanasema, anayekwambia usikombe mboga anataka ushibe. Na kama hujui unapokwenda huwezi kupotea.
Unaona mdogo wangu eh? Ngoja nikwambie jambo moja mdogo wangu. Unajua maisha unatakiwa ubadilike. Umenielewa? Dunia hii ni utandawazi. Umenielewa? Inajibadilisha kwenye muhimili wake. Kwa mfano kipindi cha nyuma pale Kigogo pale unapajua roundabout. Zamani kabla haijajengwa ile roundabout kulikuwa kunaitwa Nguruwe, yani kituo cha pale kilikuwa kinaitwa Nguruwe. Basi uliza sasa, abiria kama anatoka zake Buguruni ndo anataka ashuke pale Kigogo, konda anatangaza Nguruwe mpo. Watu kwa aibu walikuwa hawashuki pale Kigogo, mtu anaenda kushuka Mikumi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini leo hii kile kituo kimejengwa roundabout, kinaitwa roundabout. Watu la sana wanashuka. Kwa hiyo na wewe mdogo wangu badilika kulingana na wakati.
Na unajua mara ya kwanza ulivyokuwa unaniambia niachane na wale mabwana wale, mimi nilikuwa kama nahisi kama nazunguka ubongo wangu vile, yani kama wananionea wivu vile.
Yeah.
Ushanisema bwana. Ehe, lakini sasa hivi naamini kweli. Nimegundua kwamba ukawa wakati mwingine kama nguvu ipo ya kubadilika, Tunakuwa tubadilike wakati kwa wakati, yani sisi sote, sio mimi, na bwana wenzangu wote, sisi sote tubadilike, tuamie ukwani, tuwe wakawa yani. Kwa sababu gani?
Umeona?
Tukiegemea nguzo moja, kila siku nguzo moja, nguzo yenyewe kama ya mpapai, tutakuwa tunafeli. Ndio mwisho wa siku kwamba siku zinaenda, lakini maisha yetu sasa yanakuwa maisha yangu mimi yanakuwa magumu.
Unaona?
Yanabadilika yako vile vile.
Ndio maana nakwambia wewe kiboko mdogo wangu, japo uishi kwenye maji.
Ah, ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo kwa mfano zamani watu wanaangalia mamovie, umeona mwana Van Damme anavunja mnazi. Uongo tu, kumbe alikuwa anavunja mti kama huo. Watu wanajua mnazi. Kwa hiyo na wewe badilika kulingana na wakati. Unanielewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe badilika, ndio maana nilikuwa nakukataza mdogo wangu, makundi sio mazuri sana. Unanielewa? Aya, rafiki yako leo hii Bwana Stone yuko wapi? Amefanya nini?
Amekufilia mbali.
Sasa ndio faida yake, anaishi kwa upanga, unajua naye anakufa kwa nini? Kwa upanga.
Nimpenda sana rafiki yangu, inaniuma sana.
Na kama umebadilika mdogo wangu, nakuomba leo nikupikie wali na kisamvu.
Ah? Eh? Eh?
Ndio maana yake.
Unajua brother, mimi kitu ninachokipenda wewe, mambo ya usengenyaji hauna.
Ndio maana yake.
Umeona? Tabia ya kukaa kumsengenya sengenya mtu wewe hauna. Na ndio maana muda mwingi sana nilipasa mimi kunyeka chini na kuniambia.
Na
Eh?
kama hivi maneno maneno.
Maneno mazuri kabisa.
Unaona?
Hasa ubwabwa na kisamvu.
Ehe. Leo nakupikia wali na kisamvu. Kwanza mwenyewe unatakiwa utafakari kwenye dunia hii. Unajua kwanza kisamvu na kuchangia na matembele na kupigia mixer. Alafu ujiulize mboga gani ya kisamvu inatwangwa na nani aligundua kisamvu? Na ujiulize samaki kwenye maji analala au halali?
Haya maswali najiuliza sana.
Jiulize na jifikirie, ukae uelewe kabisa. Unajua siku zote mdogo wangu, umenielewa sijui. Ukae uzunguke utakuja kumuona fundi Globe.
Du.
Ushamuona fundi Globe?
Ah, sijamuona.
Ndio hivyo, unatakiwa wewe utafakari kama mtu binadamu. Umenielewa? Unatakiwa uangalie. Mfano mbongo anatengeneza kibao cha mbuzi, kinajikunja, kinajikunjua, alafu akina mneso mneso. Umeiona hiyo anatengenezaje? Na ushawahi kumuona mzungu ana kichogo?
Ah, sija kumuona.
Basi mnyoe kipara, uwe na uhakika.
Yeye mwanaga tu mzungu mweupe lakini kivuli chake cheusi.
Ndio ujiulize sasa. Na wewe chukua hatua. Malaria haikubaliki, msaada kwa Wamarekani.
Ah, Mama Jojo. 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 Ah, Mama Jojo.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati.
Hey, mnanikata simu man.
Sisi tunachotaka kujua Lamso yuko wapi?
Oh my God. Hey, mimi ndo babake man.
I see. Lamso yuko wapi?
Oh my God, mnanichosha man.
Sasa afande, mimi naona huyu hajielewi, naomba tuondoke naye.
Hey, hey bro, I'm so sorry man. Mimi la sasa mjui man.
Afande, au chizi nini?
Mi cheese man. Nina watoto watatu man.
Hey. We. Wewe ulisema uje hapa mpaka ukiwa maiti. Baba ushakufa tayari. Umekuja maiti lakini uko hai.
Brother, brother.
Mfulie hai wewe.
Brother, matatizo brother.
Matatizo gani baba? Au unataka kuja ulisema utakuja kuzikiwa hapa kwenye tiles, ndio umekuja tu kuzikiwa kwenye tiles sasa eh?
Brother, hapana, mimi na majanga, yani nakwambia na majanga natafutwa ile ile brother.
Wewe si kidume umeondoka, umesharudi maiti. Mama! Mama! Njoo muone mfulie hai. Amekuja tumzike kwenye tiles. Lamso. Lamso karudi kafa.
Mama, mimi na matatizo mama, natafutwa kila kona, yani ninavyoongea na wewe natafutwa na maaskari mama.
Hey.
Yo.
Wazee.
Unatafuta umefanyaje?
Mama Stone, Stone mama.
Jiwe.
Sio jiwe. Brother, ipo hivi. Mimi hapa nilikuwa na mpenzi wangu, mimi kule nilipokuwa naishi. Unaona? Sasa Stone akatembea na mpenzi wangu. Mimi nilichokifanya mimi nilipize kisasi, yani kwamba yale maumivu yale yaliyosababishia mapenzi yangu mimi, nikabidi Nifanye mimi nani maujanja yangu kwamba naye Stone akatembea na dada yake. Kwa hiyo sasa Stone kajiua, natafutwa mimi na mimi ndo chanzo cha yule kujiua.
Ha?
Nilikuwa natafutwa kila mahali.
Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Kuanzia hivi sasa uko chini ya ulinzi.
Saidia mangu mama.
Sikilizeni kwanza.
Brother, nisaidie brother.
Sasa mimi nakusaidiaje kwenye maaskari?
Sasa mama.
Huyu ni mwanangu.
Ramsi wewe nenda.
Ramsi mwanangu.
Nenda, wana hasira sana, wakianza kukupiga virungu wote utakuwa shida. Wana mtindo wanapiga vya ugoko. Wewe ukianza kuvimba ugokoni inakuwaje? Nenda, sitakuja kukutoa.
Ram, Ram mwanangu.
Hey, 14 man.